Saa imefika. Mungu aliona kabla hajafa, mawazo yake aliyokuwa anafikiria, Mungu aliona, Mungu alisikia, Mungu akanyamaza. John akaendelea, akafika mahala fulani akaamua. Nilipokuja hapa nyumbani, mama kanielekeza mpaka nyumba iliyojinyongea, maelezo nikaelezwa. John akaenda dukani, sijui ni dukani, sijui ni wapi, akanunua kamba yake mwenyewe mpya, alafu akaingia kwenye nyumba yake mwenyewe. John akajinyonga. Vizuri wasifu wa marehemu na nini, alifanya nini, mtu mzuri, mpendo, mwenye upendo, hangaki. Alafu mnamaliza mnasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Nani aliwaambia Bwana ndiye amemuua? Hiyo ni lugha chonganishi. Ina maana ndugu za marehemu watasema, yaani Mungu huyu amemuua John. Mungu hajamuua John hata kidogo. Alimuumba, akampenda, na ndio sababu akamuita katika imani. Na Mungu ameshuhudia John. Nimekumbuka kingine kwenye historia hiyo kwamba John amekufa bila kuugua. John aliugua. Kilichougua ni akili, na akili ilipougua ikampelekea huko. Sio kwamba hajaugua, wana biolojia wako hapa. Aliugua akili. Halo? Akili ya mwanadamu inafanya kazi. Ikifanya kazi inachoka. Ikichoka inalipua. Na kilipua ndipo unaweza kumtukana mama yako, mbwa wewe. Alafu baadaye ndio ukakumbuka, kumbe ni mama. Maana akili ilikuwa imechoka. John akili yake ilichoka, na hata ya kwako inaweza kuchoka. Na ikichoka akili yako itakutuma kuamua vinginevyo. Na bado waliobaki watabaki wanashangaa. Na hata hapa tunashangaa tu.
Naitwa Mchungaji Gama, mchungaji wa Modesma. Tuko kwenye msiba hapa wa Mtanzania mwenzetu ambaye amepoteza maisha. Taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba alijinyonga, na kwa taarifa ambazo tumesikia ni kwamba kuna matukio yametokea kama ya watu zaidi ya wawili watatu hapo nyuma, lakini ambao pia walitekeleza jambo kama hili. Jambo hili ambalo kwa kweli ni kwamba kwa maadili sio jambo jema kujinyonga, haijalishi kwamba ni sababu gani, lakini sio usalama kujinyonga, maana hata sheria ya nchi hairuhusu, hata Biblia yenyewe hauwezi kujinyonga. Kuna njia nyingi za kusuluhisha matatizo yetu. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, Mungu hapendi haya maisha. Lakini jambo la tatu, familia yako unaiweka njia panda. Familia inabaki na maswali ya kujiuliza. Mzazi kama huyu wa miaka zaidi ya 50 anajinyongaje? Anakufaje? Anaacha amani kiasi gani? Bila shaka familia iko njia panda. Matukio kama haya, Watanzania wenzangu, tunawasihi popote pale mlipo, tuyaache haya. Haya na afya, kwa afya ya taifa na hata kwa afya ya kanisa. Mimi kama mchungaji na mchungaji mwenzangu ambaye ametoa neno, sio afya nzuri kwa washiriki. Tuache tabia hizo. Mungu atubariki.
Charles, marehemu Mbilimbili ni fundi mwenzetu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi moja. Alikuwa kwenye ofisi yetu, alikuwa anatutengenezea cherehani. Juzi Jumatano tulikuwa naye, ila hakuwa na furaha katika kama tulivyomzoea. Tulimuuliza, mheshimiwa, kuna shida gani? Mbona leo umewaza hivyo hadi uso umekonda? Akatuambia labda kwa kuwa sisi tulikuwa ni wagonjwa, akasema labda ni homa imenishika na mimi. Ndio akawa ameondoka jioni hiyo, tumeagana. Alhamisi asubuhi napigiwa simu eti Mbilimbili hayupo tena duniani.
Labda mnamkumbuka kwa jambo gani katika ya siku za mwishoni mwishoni hapo?
Tutamkumbuka sana, alikuwa ni fundi anayeweza kutusaidia cherehani vyetu vinapokuwa vinaharibika, tulikuwa tuwezi kuhangaika, yeye akiwepo namuita, hata kama hauna hela atakurekebishia cherehani chako, utaendelea kufanya kazi, baadaye utamtafutia pesa. Kwa hiyo ametuachia pengo kubwa mno ambalo sijui ni nani ataweza kuliziba hilo pengo.
Asante, asante sana.